Nimejaribu leo. Oh, hivi. Haya, twende. Karibu jamani, mpenzi mtazamaji, tumeingia ndani ya GumzoLaSato na mimi nakwambia hii leo mambo yatazidi kuchemka. Ehe, kuna kitu fulani hapa nilikuwa natafuta lakini nishakipata. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii wiki kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari, lakini hili swala la je, mwanaume akiwa na mali nani anafaa airithi hii mali? Je, inafaa imwendee mamake mzazi ama inamwendea mke wake? Ndilo swala zima ambalo hii leo ndani ya GumzoLaSato tutakuwa tunalivulia njuga. Kadzo, nipe nderemo. Hii madome inakufurahisha?
Sana sana.
Haya mtazamaji, Bi Kadzo shamuona, huyu ni kungwi. Kama uko na harusi, kama masuala ya ndoa unataka kuyajua, basi mtafute Bi Kadzo, atakuwa anakujuza mengi na pia ni mshauri nasaha ndani ya GumzoLaSato. Alafu tuko naye John Baraka, huyu ni mwanahabari ameungana nasi hii leo, ametinga suti, amesema leo anachukua nafasi yake Lofty Matambo, sijui kama ataiweza. John, karibu.
Asante sana, shukran Frida.
Alafu tuko naye mama yetu Selina Kegohi, ni mhubiri. Yaani hii mada ilikuwa lazima tulete kiongozi wa dini tujue jamani watasema nini, kwa sababu hapa leo mambo yatachimbika. Mali ya mume ni ya nani? Ndilo swali ambalo tumekuuliza katika mitandao yetu ya kijamii. Zungumza nasi @NTV Kenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni GumzoLaSato. Karibu sana mami. Ehe, sasa sijui nianze na Baraka kwa sababu aliyegonga vichwa vya habari ni mwanaume mwenzako huyu mchezaji Hakimi, akapatia mali mamake, ikafika sasa wakati ambapo mambo yanaenda yamesambaratika, mke anafikiri jamani ako na mawili matatu, kumbe hana lolote.
Aha. Mhm.
Baraka, wewe kwanza umeoa moja oa?
Mi bana, kwanza nimeoa na naitwa baba huko nyumbani.
Ulioa lini?
Mbona wacheka Frida? Kwanza kabisa kitambo sana, miaka 10 iliyopita hukupata.
Baraka, ulioa lini? Sikupata mwaliko, kisha
Mwaliko.
Utaupata nitaifanya tena mara ya pili.
wewe jirani nyumbani.
Lakini cha muhimu kwanza ni kwamba mali ya mume kwanza kabisa ni ya mume mwenyewe, kwa sababu si ni yeye ndo mwenye mali.
Naam. Kivipi? Kwani huyu mke aleti mali?
Lakini swali ni kwamba mali ya mume ni ya nani? Mali ya mume ni ya mume mwenyewe kwanza, alafu tuangalie vigezo vya huyu mwanaume viko vipi. Ameoa, hajaoa? Na kama ameoa, uhusiano wake yeye na bibi yake uko vipi? Kwa sababu ndoa nyingi sana siku hizi msingi ndio jambo ambalo tunafaa tuwe tunalizingatia sana. Watu wanaoana kwa sababu ya kiki, alafu kuna ule msemo huko nyumbani wanasema mjini sura, tabia wapi kijijini. Unapata kwamba umechukua mtu umeshamweka nyumbani, alafu ndo baadaye unaona
Huyu mtu ambaye sasa ulimchukua mjini.
umemchukua mjini bwana, alafu unaona kumbe ni kijishepu na kijisura tu. Lakini ikifika maneno ya kulinda mali, kuchunga watoto, unampata kuwa hayuko yani. Sasa hapo ndo mwanaume anapiga step, anasema hakuna aliye kama mama. Ndio anakumbuka mamake mzazi.
Anakumbuka mamake mzazi.
Ndio hapo kwa mama anapata ufariji
Sasa wewe Baraka mwenyewe umesema kwamba umeoa, ambao pia mimi siamini au maneno, lakini ni sawa, kila mtu na ndoa yake. Kila mtu afagie kwake, kila mtu na ufagio wake. Mimi nachukua ufagio wangu nafagia kwangu.
kabisa.
Umesema kwamba umeoa miaka 10. Hivi wewe mali yako hutamwachia mke wako? Mali ambayo uko nayo wewe pamoja na huyu mwanamke utamwachia mamako?
Kivyangu mimi, unajua siku hizi wanawake unapoenda kwenye mahusiano lazima ujue nafasi yako kwa ile ndoa. Wengi tunaenda kwa sababu tunamwamini, namwamini mme wangu, moja. Pili, kumwamini mme wako alafu unajipata kwamba cheti ambacho uko nacho ni cheti cha harusi, ni cheti cha ndoa. Hivi vyeti vingine vya mali,
Vyeti gani hivyo ambavyo?
kama una magari kuna malogbook, kama una shamba kuna ma title deed. Kwa nini yani siku hizi yani mtu haufuatii kwa undani ukajua kwamba hili gari ninalopeleka ni nani mmiliki wa hili gari? Unapata kwamba wanawake wengi wanajisahau. Unajisahau kwa sababu gani? Wewe thamani yako kwa yule mume haujaijua. Frida,
Kwa hivyo sijakuelewa hapo Baraka, kabla hatujakuja kwake mama yetu Selina, unamaanisha yani kama nimenunua gari katika ndoa, ile gari inafaa iandikwe kwa jina la nani?
ukiwa umenunua gari katika ndoa, ni lazima basi pia majina yawe ni mawili, ya wewe na bibi yako.
Na kama nilinunua mimi na hela zangu za chama, iwe sasa pia jina ni la mume.
Umesha. Lakini si umeolewa Frida?
Si ulitoka kwako ukaja kwetu tukawa kitu kimoja.
Ehe.
Kwa nini gari lako la pesa za chama unaona ni vigumu sana mimi kulimiliki, lakini mimi mali yangu lazima nikupatie wewe?
Ehe. Lakini wewe mali yako utanipatia?
Inategemea pia wewe uko na mali gani.
Ah, Mama Selina, ingia jamani, tuambie unasemaje kuhusiana, kwa sababu namuona Bikazo yomwangalia Baraka zile za babu nakusikiza. Wasemaje mama?
Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii mume atamwacha babake na mamake, ataunganika na mke wake, wawe kitu kimoja, sio kitu ki.
Na mamake. Ehe. Kitu kimoja. Kimoja.
Kwa hivyo hiyo mali unayoipata wewe kama mwanamume, hiyo mali ni ya mke wako pia, kulingana na maandiko.
Naam. Naam.
Si mmekuwa kitu kimoja? Hamna eti cha fulani ama cha fulani. Hii mali ni yetu sisi sote. Lakini sasa shida inatokea wakati ambapo tukiangalia kama hii story ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kwamba kuna mtu ambaye ameoa lakini mali yake yote alikuwa ameandika kwa jina la nani?
Naam.
La mamake mzazi.
La. Ehe.
Hatujui ni kwa nini aliandika kwa sababu kwa jina la
Atatuambia Baraka kwa sababu labda anazungumzia wanaume wengi ambao wameandika mali yao jina la mama.
Yes. Like, ikifika kipindi ambapo mwanaume anaamua kwamba mali yake ataandika kwa jina la either lake peke yake ama jina la mzazi ama jina la mtu mwingine awaye yeyote yule ambapo sio mke wake. Mimi huhimiza wanawake hivi kwamba mke, wewe kama mke, fanya uwezavyo uhakikishe na wewe pia, ingawaje uko kwenye ndoa, kuwa na chako mkononi angalau.
Lakini sasa hapo mama ndio Baraka yuwakataa, yuwasemaje? Hata kama uko na chako cha kando, chako cha chamani, hicho chako pia cha kando, pia mimi mume nieke.
Mbona usiwe na shida ya kuweka jina lako peke yako, lakini uanze kuwa na shida ya kuweka jina langu? Mbona tusiweke majina yetu yote?
Haya, tutaingia kwa undani kwa sababu kuna ujumbe fulani ambao uliandika katika mitandao ya kijamii pale ndani ya Facebook. Mtazamaji, itakuwa tunasoma, lakini itakuwa ni vyema kabisa tumsikie nyanya yetu yasemaje. Nyanya, we sijui kama mali ya mumeo jina lako limekwa hapo ama utasubiri upate kwamba imekwa kwa mamake.
Kila mmoja ana mali yake mwilini, hizi nyingine rasilimali.
Ah!
Kwanza tuelewane kwanza. Wengine wana mali, wengine hawana, wana rasilimali, wengine hawana rasilimali.
Mali gani nyanya?
Lakini mali mwilini kila mmoja ana yake. Jambo ambalo linafanya mpaka aandikwe mtu mwingine, kuna vigezo ambazo vinafanya mpaka huyo mtu aone hapa hakuna mwelekeo. Hawaandiki tu niamke nilale niseme leo namwandika babangu, namwacha mme wangu. Mme wangu tumekaa na yeye, tumekula shida na yeye, mazuri na mabaya tumeyapata na yeye. Sasa niamke tayari nianze kusema naona hapa sina mwelekeo, naandika babangu mzazi. Kwanza kabisa nilimchukua huyu mume kwa sababu gani? Nini kilinifanya nikapendezwa na yule mume, awe ana rasilimali awe hana? Kilichonifanya niende kwake ni nini? Kuna leo na kesho. Je, atabaki vile nimemuona kuanzia sasa, ama atabadilika awe vibaya ama vizuri? Na je, nimeamua? Kwa sababu siendi tu. Hizi rasilimali Mungu analeta baadaye. Nyota zinaposhikana basi ndio maana mmenunua kishamba, mara mmenunua gari, mmenunua kuku. Na ukiangalia sana hata katika serikali wana mali nyingi ambazo hawajui wapatie nani kwa sababu ya hizi tashwishi. Watu hawaelewani. Wengine ni walevi kupindukia, hakuna kitu anatafuta. Hajui be wala te, na anasema ako katika ndoa. Wengine mali zao hata ana bibi, ana mke, ana bwana, lakini mali hazijulikani.
Naam.
Unasikia alikufa lakini alikuwa na mbuzi kwa jirani. Mbona zilienda kwa jirani na ana bibi? Mbona zilienda kwa jirani na ana bwana?
Kwa hivyo tatizo liko wapi? Ni watu kwamba hawawezi kuaminiana ama ni tamaa ambayo imeingia watu? Shida iko wapi? Mimi nataka kuelewa.
Unajua tukisema tamaa tunatamaniana nini? Kwa sababu sisi wenyewe tayari ni mizoga. Hivi vitu hakuna nilimsikia hata rais amezikwa na nyumba yake, hakuna. Hivi vitu vinabaki. Pili, kati ya mimi na wewe mme wangu, nani atakayekufa wa kwanza? Hilo nalo mpaka mlijue, manake tusiandike tu tukiandika.
Lakini kifo mama si sisi.
Sijakataa, Mungu ndo analeta. Lakini ukiangalia sana percentage ya wanawake wanakimbilia tu, akifa nikifa ataoa, nikifa ataoa.
Kabisa.
Alikuwa atabaki yeye hana hisia.
Ngoja.
Kabisa.
Mimi naona
Nina swali.
Ha? Hana hisia.
muulize swali.
Nina swali mama.
Niulize hapa ndo bunge la maswali.
Nina swali.
La kwanza ni hili. Mara nyingi ukiangalia katika jamii utapata kuna wajane wengi kuliko wale waume waliofiwa na wake zao.
No.
Mbona?
Naam.
Manake mke akifa, mpe huyo mume miaka mingapi?
Hata umeenda sana, umeenda sana mwaka mmoja, hata siku ya mazishi, hata anaweza kuja kabisa na mpango wa kando.
Miwili. Ehe. Ataoa. Ataoa.
Sasa sisi hapo ndo
Sasa tatizo
Ataoa,
mwanamke.
liko wapi na wewe
Ngoja
atapata mwingine.
umeshaenda?
wewe ni mchungaji, si ndio?
Ehe. Mimi ni mchungaji.
Kila jambo mama lina wakati wake.
Ehe.
Kuna wakati wa kuimba, kucheza, kula na kulala na kubanana. Urongo kweli?
Kabisa, kweli kabisa.
Kweli.
Sasa huyo amefiliwa. Mwanamume ninavyojua mimi kawaida hamalizi wiki mpaka parage mtu.
Ah, uongo nyanya.
Leo hii amefiliwa, amemaliza wiki mbili. Kwani yeye si mume na hisia?
Wewe director nyamaza, Mike. Alisema tu wasema ukweli.
Nakwambia kweli.
Yaani mimi sijaona mwanaume ambaye amelazwa.
Wewe pia una hisia. Ni vile unajibana tu kwenye kijeneza, lakini ukapewa nafasi bibi wafanya mambo yako.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Ananyosha mkono juu, ananyosha mkono juu.
Hapa tusidanganyane bwana, dunia mduara, sote hapa twaramba chini, lakini tuambiane ukweli.
Basi kuna yale ambayo tunasema ya kwamba this is the ideal, vile ambavyo inapaswa kuwa. Sawa? Lakini pia ukiangalia reality on ground, mambo yako tofauti.
Yes, give us the reality.
Mambo yako tofauti. Kuna vile ambavyo Mungu alivyopanga mambo yawe. Ya kwamba mke atanyenyekea kwa mume wake. Na hata tunaponena kuhusu kunyenyekea, haipaswi kuwa ni jambo la kushurutishwa, linapaswa kuwa ni jambo la hiari.
Ni kweli.
Unaona? Kunyenyekea haimaanishi ama kutii mume wako haimaanishi ya kwamba wewe pia huna mamlaka. Mamlaka unayo, lakini kwa hiari yako unachukua yale mamlaka yako unayatiisha chini ya mume wako.
Ni kweli.
Si ni kweli? Lakini sasa kile kinachotendeka ni kwamba katika society tunayoishi ndani yake leo hii, ukiona mke aliye na mali, jambo la kwanza linalowaziwa ni kwamba huyu hawezi akanyenyekea.
Ana kiburi. Na kwa nini uongo?
Kwa hiyo huyu si kweli.
Ngoja tumsikize Baraka.
Kwani ni uongo?
No, si kweli.
Hivyo ndo kuniambia nyanya we hauna
Mimi
Si
mali.
wasikia, mimi ni mwanamke.
kweli. Si kweli.
Wasikia? Kuna vitu ambavyo ni viwili lazima tuelewane hapa.
Naam.
Mimi pia ni mwokotaji sadaka humo kanisani.
Kanisa lako ni lipi lakini wewe? Mbona watukoroga? Kanisa lako ni lipi? Waokota sadaka kwa minajili gani yani?
Mbona?
Wasikia, ngojea.
La kimwili ama la kiroho?
Sikia. Tunaambiwa tunyenyekee, lakini tusio watumwa katika ndoa. Wasikia?
Basi sikiza, ndio maana nimesema inapaswa kuwa ni kwa hiari, sio kwa
Aya.
Ehe.
kushurutishwa.
Mimi hapa nyote wawili mmenikoroga kwa sababu sijui misimamo yenu. Baraka wasema nini?
Mi bwana lazima niongee ule ukweli.
Mimi nitakwambia ukweli kuwa nazungumza ukweli kwa sababu hapa kando nina mhubiri.
Ushaanza kuogopa.
Kwa sababu nasema hivi, siogopi kitu. Sababu nasema je, katika hii nchi yetu, je, kunaweza kuwa na usawa wa jinsia kati ya mume na mke?
Naam.
Kama kuna usawa wa kijinsia kati ya mume na mke, basi lazima kuwe na usawa wa pia zile senti, kwa sababu hakuna senti ya mume na senti ya mke. Kile ambacho mimi nitaleta hicho ni changu, na kile ambacho wewe utaleta hicho ni changu.
Naam. Lakini siku hizi wanaume hamleti. Siku hizi wanaume hamweki parawanja ukasema
Jambo la kwanza,
Kwani
jamani unataka kubania bania kwenye mifuko.
muna date kina nani jamani?
hamuwezi kuwa na usawa.
Eh?
Mume abakie kuwa mume, mke abakie kuwa mke.
Kwa hivyo hakuwezi kuwa na usawa kabisa
Hakuwezi kuwa na usawa. Mke ana perform at the best kama mke, mume anakuwa mwema zaidi na ana perform at the best kama mke, kama mume.
Ngojeni kidogo, hii mada bado ni kama mwaichenga chenga, lakini itakuwa tunachukua mapumziko mafupi hapa.
You know? Hatuichengi.
Namuona Irene Jabedo anasema jamani, hata msifike mbali, kwangu mimi ni masikizano kati ya wanandoa. Kama hawajabarikiwa na watoto basi wasikizane nani atapewa himadi. Sasa ameleta hoja nyingine ya kwamba watoto wamejiingiza katika hii story, hata wanaweza peana kwa watoto yatima, kwani ni kesho. Hey, yani sasa haya, hapa ni hoja mbili.
Unajua amesema vizuri sana. Manake kuna kupata watoto na kukosa watoto. Kuna wazazi pia kutangulia ukakosa utamwandika nani, ukaandike mjomba wako wewe mwenyewe uko kwa atafutwa na polisi. Wewe ubakie hivyo hivyo. Lakini kusema ukweli, mchungaji, waambie ukweli, kama utakosa washirika ubaki hivyo hivyo. Watu saa hii kila mmoja analilia roho yake. Vile ninavyoviona saa hii kila mmoja analilia roho yake. Mpaka hata ukilala unaamka usiku mwenzako anajigeuza unaona kama mbele wa kunyonga. Watu saa hii hawaaminiani. Tusemezane ule ukweli. Hawangeandika urithi viende kwa mamake, kuna sababu zinafanya.
Unasema.
hapo sasa.
Na hizo sababu ni gani?
Na hizo sababu ambazo zinafanya, mimi nasema, na mbona kabla hizo sababu zije, mbona hakuna suluhisho?
Kwa sababu umekaa na huyu mtu miaka hiyo yote.
Ina maana kwamba kabla mtu afikirie mahali kwamba ati anataka mali yake iandike kwa jina la mamake ama mtu mwingine awaye yeyote ule, inamaanisha ya kwamba kumekuwa na shida kati ya hawa wanandoa wawili, kumekuwa hakujakuwa na mapatano,
Ha?
Lakini
ama mtu aliingia kwenye ndoa akiwa tayari ana mawazo potofu tayari.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Okay? Kwa hivyo kama mtu amekuja akiwa na wazo potofu kwenye ndoa, iwe ni mke au ni mme, basi kila mtu ajipange mwanzo akiwa anajua kwamba chochote chaweza kutokea,
Sasa tukisema
Haya, shikilia, ngojeni,
huenda ikawa.
haya.
shikilieni hapo jamani, lazima tuende mapumzikoni. Mtazamaji, kumbuka katika mitandao ya kijamii tumekuuliza hii mali ya wanandoa, je, ni ya mume ama ni ya mke ama inapatiwa mama vya? Zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Tunaelekea mapumzikoni, tutarudi na mengi. Tupo ndani ya GumzoLaSato.
Friends becoming family. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.
The Ministry of Education and the Ministry of ICT and Innovation have recognized the importance of digital literacy and are investing heavily to ensure that all Kenyans have the proper skills and knowledge to navigate this digital world.
What else needs to be done to meet the ambitious targets set in ICT, in the education and training policy, and the digital master plan around digital literacy for all?
There's need for government to work together with stakeholders to see what is the other best way to ensure that the capitation grant is sufficient for implementation of digital literacy.
Government and private sector is empowering these teachers with the relevant, affordable and accessible digital learning content, especially when it comes to learners with a disability.
Catch us on Monday only on NTV.
Kujifunga nira ili kumiliki mali ni wazo kila binadamu huwa nalo, lakini wazo la kugawa haya mali au familia kuyarithi ndo huleta kiwewe. Frida, nipo katikati mwa jiji la Nairobi kujadili mada iliyoko mezani, na hapa naungana naye Joseph ambaye ni mwanabiashara hapa jijini Nairobi. Joseph, pengine kwa kifupi tu niambie, mali ambayo umeyarithi ungependa mke wako kuyamiliki au pengine wazazi wako?
Okay, kwa niaba yangu na kwa maoni yangu ni vizuri mke wangu amiliki kwa sababu wakati kwa kitu ya kwanza tuko na watoto. Kitu ya pili ni mke wangu halali. Sasa kama sio mke wangu, so siwezi, lazima au mke wangu ndo niamiliki mali yangu, na kama ni mke wangu yeye akimiliki mali yangu, wale watoto watafaidika. Ile mali tumetafuta na yeye, so itakuwaje iende kwa mama na mke tumehangaika na yeye, mke wangu tumehangaika naye na ile naye tukitafuta ile mali.
Mali ambayo nimemiliki ningependa sana irithiwe na familia sana sana, lakini kama bibi ni mtu mzuri na amenionyesha ya kwamba mi ni mtu ambaye naweza kuaminia, nitampa, siwezi kataa, ashare.
Kwa maoni yangu, mkiachana ni vizuri kuangalia venye kila mtu ataenda. Si eti mtu anaficha mali kwa mama yake, mtu anaficha mali kwa baba yake, hiyo haifai. Kwa ndoa kila mtu anafaa kutoka akiwa sawa.
Mali ninayo kwa sasa, iwapo tutaachana na bibi na hajasign prenup, manake kuna prenup ambayo tunagawana mali. Iwapo hajasign prenup na ameenda na sababu ilikuwa yake kuenda, asahau. Hiyo pesa inaenda kwa watu wangu, familia, sana sana mama yangu.
Mali ambayo tumerithi, kama tuko na mtoto, inaenda kwa mke, lakini sana sana kwa mtoto. Na kama hatuna mtoto, ai, inaenda tu kwa familia.
Familia ipi? Mama yako mzazi au mke wako?
Mamangu mzazi. Wake aje.
Okay, kwa maoni yangu, mali ambayo tumerithi naweza sema like tunaigawanya kati ya sisi wawili, hata kama tuko na mtoto ama hatuna mtoto, because hizo siku zote na hizo miaka zote tumekuwa pamoja, nilikuwa nakusaidia kutafuta, tulikuwa tunasaidiana kutafuta.
Yaani ardhi na rasilimali zake ndicho chanzo cha migogoro yote tangu azali, nyumba, magari au hela. Lakini mimi niseme hivi, bidii yako ikusaidie kibinafsi. Ni mie Vera Moraa Kitinda Mimba, narudisha kwako Kichuna mpaka juma lijalo.
Jamani, mpeni heko basi.
Mimi tangu kitambo nampigia vigelegele.
Heko, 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 heko.
Kitinda mimba.
Mwenyewe kitinda mimba ng'ang'ana ameenda mjini.
Mambo yaliiva yenyewe haya.
Umemsikia yule babu amesema kama hakuna contract ambayo tukiingia tuna sign pamoja, tunasema wewe umeingia na hiki, mimi nimeingia na hiki, kile ambacho tutapata ndani ya ndoa tutagawanya vipi?
Hiyo si ndoa.
Lakini ngojeni niwaulize, umoja katika ndoa, oneness in marriage, imeenda wapi?
Umoja katika ndoa umepotea kwa sababu ya ile misingi. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu tofauti tofauti, Frida. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mimi najua ya kwamba ni ndoa ni uhusiano na ushirikiano. Lakini wengi wanaona ndoa ni kitega uchumi. Kuwa kuliko nimsikize Baraka mwenye hana kitu, afadhali nende na ili jizee linipatie pesa zangu.
Inafanya kaunti.
Ili jizee kwanza siku hizi wakisikia anafanya county wanasikia raha.
Sema uko county.
Wewe huko nyumbani ukisema tu anafanya kazi wapi? Anafanya county.
County.
Unawapata wote.
Ni ndio wa baba.
Ni dio baba. Kwa hivyo ndo nasema yani ule uhusiano na ushirikiano haupo tena.
No.
Kila mtu anataka kujua hii ndoa ni kitega uchumi. Alafu siku hizi ukizungumza kuhusu mali kila mtu anaona, sijui kwa nini mnaona kuwa wanaume ndio watakufa wa kwanza. Hakuna mtu ufikirie eti kuwa waweza ondoka uniwache mimi na mali. Alafu huku mjini tunaambiwa ishi nao ndio wajue. Sasa ukishaishi naye, ukishamjua kuwa hapa hachanganyi.
Lakini umeingilia sana hawa watu wa mjini, kwani hawa vijijini basi mbona hamwendi kuwaoa?
Kuna jambo ambalo pia linawapata watu wa mjini na vijijini.
Aha.
Pengine mtu alioa, bibi yake ako nyumbani. Kumbe huku anakofanya mjini ana bibi mwingine na amezaa naye. Unaona? Sasa wewe kule nyumbani unajulikana ni wewe tu. Na pengine uliolewa tu hii kienyeji, akajulikana paka kwa chifu, bibi ya fulani anaishi hapa. Tusemezane ule ukweli.
Ah, sema nyani.
Sasa ikija sasa huyu mtu ameaga, hapo ndo inaleta tashwishi. Unaona? Mali nimekwambia tangu kitambo, hizi ni rasilimali za hapa duniani. Wawili ndo watafanyika mwili mmoja. Mwanamke ni msaidizi kwa mwanamume. Hata mke anaweza kuwa hafanyi kazi, lakini kwa yale mawazo yake na maono yake kwa mumewe yakafungua njia, wakafanikiwa. Shida ni kwamba watu wanapofanikiwa hujisahau, wakaanza kwenda kulingana na zile rasilimali badala ya kwenda kulingana na ile hekima na sheria na kanuni za ile ndoa yao. Hapo ndo kunaleta migogoro. Watu wanaanza na hizi shida, mtu akilala tu mwanamume, mwanamke hana chochote, mpaka jamii inaingiliana, wamepokonywa vitu, wanakaa ni kama hajulikani tena, na alizaa na akaishi hapo.
Na ndipo hapo mi nauliza kuna tatizo gani kuandika ile will mapema, kwa sababu unapata pia kina mama wajane wanateseka sana. Mme anafariki ndio, lakini unafika wakati ambapo ndugu yako anataka mali. Sasa wewe kama mchungaji, wanandoa wanapokuja kwenu, huwa mnawaambia nini? Ile will wanafaa waiandike, kwa sababu ni kama twasubiri tu mtu azeeke, ama Afrika twaiogopa, kwa sababu tunasema ukiandika ni kama waita kifo.
Jambo la kusikitisha ni kwamba pia kanisani mara nyingi hatujatazama sana mambo ya kifo. Tunataka tuiweke kando kidogo, tangaza uhai, tangaza nitaishi, tangaza baraka juu ya maisha yako, ambapo
Tangaza baraka, magari, sadaka nyingi nyingi.
Hawa sasa.
si vibaya, lakini pia ni vizuri kujipanga.
Umesikia mchungaji amesema si nini?
Si vibaya
Kwa nini?
Si vibaya kutangaza, si sadaka, kutangaza baraka.
sadaka
Maana ukishatoa hizo sadaka jamani, utatoa pesa ngapi kwanza?
hizo hizo.
So kile ambacho ninamaanisha ni kwamba hatujazungumzia sana kuhusu mauti katika ndoa, maana hatuingii tukiwa tunawazia mauti, tunawazia uhai.
Naam. Lakini mauti yapo.
Mauti yapo.
So iwapo tutafika mahali ambapo tutaongelesha watu kuhusu kuandika ile will, definitely mimi kama mchungaji nitamwambia mke wako ndio mrithi wako wa kwanza, ama kama ni wewe mke unaandika, mme wako ndio mrithi wako wa kwanza, kisha watoto.
Will.
Waona? Maanake tukiingia katika ndoa hatuingii tukiwa tunawaza kwamba watoto watakuja, maana huenda waje, huenda wasije.
Lakini hebu nikuulize swali mchungaji, kuna kitu Bikazo alikuwa amegusia akasema labda wewe uko na mwanaume mlevi mlevi mlevi, alafu wewe mwanamke jamani umeng'ang'ana vishingi 5 vyako, shilingi 10, shilingi 20 vya chama, ama wauza nini mihogo kachiri, wang'ang'ana, ukajenga kinyumba ukapata kiploti.
Vya chama.
Sasa tuseme unaandika ile will, kusema ule ukweli, utamwandika huyu mwanaume ambao unajua pengine utangulie wewe wa kwanza, huyu kabisa mji haezi simamisha. Kuna shida gani kumwandika mama?
Nitaandika watoto.
Unaona?
Nitaandika watoto.
Wasemaje Baraka?
Nitaandika watoto.
Unajua lazima watu waishi pamoja. Wakishaishi pamoja ndio hapo ndio watu wanajuana. Unajua hata kama ni mlevi, lakini hilo ndio chaguo lako Frida. Pengine wewe wapenda walevi.
Lakini labda tena shetani ashindwe.
Si ati hakuna mtu anayependa
Alafu
Shetani ashindwe.
walevi.
ndio pia
Maanake ubaya wa ulevi ni kwamba mtu ukosa ile the sense of judgment.
Yes.
Kwa hivyo maamuzi yake obviously yatakuwa ni ya kimakosa.
Ya kilevi kilevi.
Na tuseme huu ulevi aliuanzia kwa ndoa, labda hata tukitongozana aliniambia yeye hata hanywi.
Hanywi, mpendwa mtakatifu.
Ama basi.
Lakini wajua mchungaji, ukisema hamzungumzii kifo, nitasema ni uongo. Kwa sababu gani? Mnasema tubuni, mbatizwe, dhambi zenu zisafishwe.
Kanisa lako ni lipi?
Mnawaambia wasafishike waende wapi?
Sawa, sikiza.
Sasa mimi langu ni hili, tuseme ule ukweli. Kanisani siku hizi watu wanasinzia makanisani, manake hawalali majumbani. Halafu sisi sikudanganye bwana, watu hawalali. Yaani chumbani kumekuwa uwanja wa mpira. Ukiona mshirika anasinzia, wacha kukemea, saa nyingine si pepo, hajalala.
Si pepo.
Kabisa.
Sasa nyinyi wafundisheni, ekeni semina za vijana, ekeni semina za wamama na wababa, watu wafunguke,
Ambapo
Wasema
zipo kwa wingi.
wajue huyu ni mwenza.
watu hawalali nyumbani.
Zipo kwa wingi.
Tukianza usichana tulikuwa girlfriend na boyfriend.
Boyfriend.
Tumefika hapa sasa ni wenza. Kila mmoja hana kiuno tena, kila mmoja amechoka. Twenda wapi? Tuambianeni ukweli. Wacha kubembeleza washirika kwa sababu ya masadaka na mafungu ya 10. Waambie ukweli.
Nani amesema mchungaji wabembeleza kwa sababu ya
Tunawaambia
Vile
sadaka?
ukweli.
anavyosema ati naiweka kando, kwani haiko?
No, unajua kosa lako ni kwamba
Hata Biblia iko bwana. Hata Elisha mwenyewe alifanya bidii mpaka akapewa vazi la upako na Elija.
Aya.
Angelala hangelipata.
Aya nyanya.
Ai.
kosa la kwanza ni kwamba unawazia tu sadaka.
Mimi si ati nawazia sadaka, lakini the percentage of every kanisa ni masadaka na mafungu ya 10.
Hujatizama mambo mengine ambayo sio kila kanisa unakosea, hujaenda kwenye kila kanisa.
Aya, sasa hapo kwa mali.
So
Na usinilaani.
Mnanibadilishia mada jamani.
kile ambacho kinachofanyika ni hiki ya kwamba watu wakija wafunze ukweli, utawalazimisha kufanya kile ulichowafundisha.
Naam.
Wewe umewapa mawaidha kama mchungaji, sawa sawa, lakini maamuzi watakayoyafanya ni yao nini kibinafsi. Wao wenyewe waamue kama watafanya kile ambacho tumewafundisha. Maana hata maandiko yanasema ya kwamba msiwe wasikilizaji tu, bali nini, watendaji. Kwa hivyo tutawafundisha sisi, lakini hatutawafuata na nyaunyo nyumbani tuwaambiwe, tuwasharutishe kwamba
Shurutisha
Lakini
Wajua siku
tumewafundisha hivi
unawaambia ukweli,
hizi nasikia pia
basi fanyeni hivi.
unajua wajua kusema tu ule ukweli, wangekuwa wanaambiwa ukweli, afadhali ubaki na wawili lakini wakusikize.
wachungaji wamewekwa katika kurithi mali, lakini Naam, naam. Sasa mnanibadilishia mada.
Unaona? Sasa ni bado narudi hapo kwa sababu gani?
Baraka
Kama watafundishwa na wajue kabisa wawili wanakuwa kitu kimoja, kumaanisha lijapo lolote lile, kukawa na watoto kusiwe na watoto, hawa ni wawili wamekuwa kitu
Naam. Mimi niko na
kimoja.
kimoja.
swali ndio Baraka uweze kujibu. Sasa tumeingia katika ndoa, lakini Frida nilikuwa na mali yangu kabla tuingie katika ndoa, na wewe baba kwa kuja na mali yako. Na siku hizi hata nyinyi kungwi tukienda pale kukaa mnatufunda, mnasema jamani mwanamke ni vizuri uwe na kipochi, kipochi cha kando, mume hata hasijue kuhusiana na hichi kipochi. Sasa mbona sasa hivi mwabadilisha, mwanza kusema oh, mmekuwa kitu kimoja, nyinyi ndio wazazi wetu ambao mwasema tuwe na kipochi cha kando. Baraka sijui kama mwambiwa hivyo.
Mimi kitu ambacho najua ni usawa wa kijinsia. Senti lazima uwe nazo wewe kama mwanaume, kwa sababu mwanaume uko na vitu vitatu. Kwanza wewe ni bwana, pili wewe ni baba, tatu pia wewe ni mtoto kwa wazazi wako. Na sijawahi ona tatizo lolote la kuwa wewe pesa zako za chama ukimpatia mamako inakuwa shida, Frida. Lakini iwapo mimi nitachukua zangu nimpatie mamangu, Tatizo linakuja. Kwa nini ni bibi na wakazawana ndio huwa wako na hizi kesi? Sijawahi sikia eti kuna babake fulani ameketi na amekosana kwa sababu ya vijisenti.
Baba siku zote ridhia
Kwa sababu mama
mjibu ni sekunde moja tena mapumziko.
Mama na mwanawe. That is the first love.
Lakini pia huyu ni mtoto kwa mamake.
Ni mtoto ndio.
Kwa hivyo pia yeye ni first love, mchungaji.
Ni mtoto, Ni mtoto.
Kwa hivyo hakuna shida.
Lakini sasa sikiza. In as much as ndio mpenzi wako wa kwanza, mamako ni mpenzi wako wa kwanza, lakini ukishaoa mama pia lazima achukue nafasi yake, arudi nyuma akwambie sasa mwanangu umeoa sasa. Huyu ndiye amechukua nafasi ile ambayo nilikuwa nayo mimi.
Gari halina breki.
Maana hatuingii kama washindani.
Haya, shikeni hapo jamani, nimesikia mtazamaji gari halina breki. Mimi najua langu linalo. Tunarudi na mengi zaidi. Jumbe zako jamani, nikirudi nitakuwa nazisoma. Kwa hivyo acheni zimiminike pale ndani ya mitandao ya kijamii, usiende mbali.
We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
On this week's episode,
I'm seeing something here that's called black seed. Now, you know, in my head, say black seed, Njahes are also black seed.
We look at your best accessory, your skin.
The green beauty industry, it's growing. The formulations are even better than what you get with the conventional skincare.
Skin deep, but we go deeper.
Skin is the largest organ. Anything that you put on your skin is getting absorbed directly and is circulating the whole body.
And we explore the audacity of soap.
Adding oil after making the soap is what we call superfatting the soap to make sure that it's more moisturizing and it lathers very well.
It's skincare that's good enough to eat.
You know, kids eat soap.
You should not eat soap. There's no soap that is safe for eating.
Even if it has black seed.
Absolutely.
On the best of organic solutions.
This is NTV.
NTV Vipasho vimeletwa kwako na Diamond Trust Bank.
Yajayo katika NTV Wikendi.
This is worse than the Wagala massacre. From our estimation, this is worse than Yala. This is worse than Tana River.
Miili iliyofukuliwa makaburini Chakama kwa dhehebu la Kasisi Mackenzie yazidi 20 katika siku mbili.
Manyumba yamebomoka huko chini, mabata, mifugo yote imekufa. Nikiwa mmoja wapo mimi, kama unavyoniona, nimeingia pia kurescue watoto nikiwabeba.
Mafuriko ya vuruga wengi Mombasa baada ya mvua kubwa, huku usafiri na biashara zikitatizika.
Kwa street kuja kutokea mbele, nilipatana na wanaume watatu, wakaniuliza kuna mtu inasemekana amechapiwa hapa. Mwanzo walikuwa wamevaa kama askari, nilikuwa nadhani ni askari, lakini hawakuwa askari.
Majambazi wavamia kituo cha petroli Machakos wakiwa wamevaa sare za polisi.
Hata sisi hatukujua hiyo kitu ni danger, juu hakuna mahali inaandikwa danger. Sisi tukachezea tu kama mpira, alafu akalipuka akatuumiza sana.
Na watoto wawili waliolipukiwa na bomu Narok wahangaikia matibabu.
NTV Vipasho vimeletwa kwako na Diamond Trust Bank.
All transactions with DTB are secure. Being like a net where safety nets means you can bank from anywhere at any time.
Achieving more for you is the least we can do. Because at Diamond Trust Bank, you don't just bank with us, you bank on us.
For an exclusive 3 times skin effect, try Nivea Men Deep powered by Black Carbon. For 48-hour deep moisture, a fresh skin feel, and a long-lasting masculine fragrance. Make an impact with Nivea Men Deep Impact Body Lotion.
As a student, increase your career prospects by volunteering in organizations, especially those that deal with your desired career fields.
Are leaders born or made? Park University demystifies this paradox and responds by transforming every student enrolled into the leaders Africa needs. Apply now or simply log on to www.parkuniversity.ac.ke.
Park University.
You can see here it's no engine, it's only space.
Nothing.
An amazing first-hand experience in an electric vehicle in Norway while on a daring abroad trip some time back. That sector is now becoming a reality in Kenya.
Kenya is the continental leader in e-mobility.
From bicycles to motorcycles to buses.
We have 17 buses, 5 are currently on the road.
We assemble these bicycles in Tilisi.
We do have 9 charging station network within Nairobi.
My customers, they really love it. They love the smooth run.
Find out why Kenya is going electric in the transport sector and lessons from abroad.
We cut less on importation of fuel. We have less emissions.
This Saturday at 7:30 p.m. on NTV.
That moment when you start to get back to ordinary, and ordinary feels amazing. Whatever pain you're going through, release starts here.
Na, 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 na. Atasema nini? Maswali mengi.
Namwagilia moyo pepo. Sijui nini.
Hebu twende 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 Baraka ulisema nini?
Maswali mengi ya nini?
Mengi na nena.
Hauna hela nini?
Hauna hela nini?
Hii shingapi?
Hii shilingi ngapi?
Hii shingapi?
Hii shilingi ngapi?
Hauna hela.
Hauna hela. Yaani tatizo liko wapi? Mimi nikiuliza hii shilingi ngapi?
Sasa nani anafaa ulize?
Eh?
Nani anafaa ulize?
Yote tisa, mwanaume lazima pia naye ajipange kwa sababu unaulizwa kama mwanamke siku zote, ehe, Baraka, nimekutongoza. Swali la kwanza utaniuliza ni nini? Wafanya kazi wapi?
Of course.
Usiposikia sifanyi kazi county.
Wapenda county.
Ndio, kwa sababu kwa kina mama huko ndio lazima watu waseme.
Na ukisema wafanya kazi mochari,
Wanakuona muuaji sasa. Wanakuona muuaji sasa.
Lakini Frida, nataka kusawazisha jambo ili lisionekane ni kana kwamba tumeenda nje ya mada.
Aya, sawazisha baba.
Wasikia? Nani wa kumrithisha mali?
Basi.
Si ndio? Mali zinaandikwa kila wakati. Mimi nakumbuka enzi za kina baba zangu, alikuwa kama ameongeza shamba, inabidi arudishe tena kitabu na mkewe ambaye ni mama yetu, wanaandika tena.
Naam.
Mali zikiongezeka, sentence nazo zinaongezeka. Wanasema inarahisisha kwa mtoto wasije wakaleta vurugu baadaye. Mama anapoaga ama baba anapoaga, ameweka yeye aliyemwacha kama mwelekeo kuwaelekeza watoto. Sana sana tunapenda sana kurithi vitu, lakini mimi vyangu vitatoka wapi ndo watoto wangu warithi? Napenda sana kurithi vitu vya babangu, na watoto wangu watarithi nini? Manake hawawezi rithi vya babangu. Mimi nafanya nini katika ndoa yangu ndo nijibidishe na mimi nitakapofunga macho siku moja wanangu waseme na hiki kilikuwa cha mamangu na babangu. Sijui kama unaelewa. Tunapokaa katika ndoa ya mimi na mume wangu, Mungu aliyekubalisha majirani wakashuhudia, imempendeza. Je, ilimpendeza kwa macho ya binadamu ama hata mimi mwenyewe nitakuwa role model wa ndoa yangu?
Nini nitafanya hata kama nimeingia na gari, mume wangu ameingia na nyumba. Hatutabaki na hivyo vitu, ni lazima vitaongezeka Mungu atakapozifungua nyota kati ya mimi na mume wangu.
Kwa hivyo unasema wakati ambapo mnatia saini, kwa sababu siku hizi watu wako na makazi yao, na ukienda katika ofisi uko peke yako, pale ambapo unapatiwa vijikaratasi unaambiwa sasa andika, na uandike kabisa mpaka na asilimia.
Ni kweli?
Sasa hii ni jambo ambalo mnafaa mlizungumzie, pia umpigie picha umwambie haya, ona mme wangu ama ona mke wangu nimekuweka, ama inafaa iwe vipi Baraka?
Nataka
Kwa nini upige picha?
Na kwa sababu hakuna uaminifu siku hizi.
Hakuna uaminifu.
ngoja nikumalizie kabla huyu kipependua aje.
Halina break hili mama.
Malori ya Meru. Sasa unaona, kati nachukua mfano mimi na mume wangu tuliolelewa na wazazi. Mume wangu kule kazini kwao viko hivyo vitu, kuna welfare, kuna insurance, kuna kila kitu. Ako kwa NSSF, ako kwa NHIF. Hapo katika yeye kwanza kuna mahali unajaza kama we una bibi, una watoto wangapi. Umesikia?
Naam.
Anapojaza yale makaratasi, hapo chini kuna kurithishwa. Kama uko na spouse ama uko na chini tena kuna watoto pia unaandika. Mimi vile vile kazini kwetu mimi hata nifunge macho leo, watoto wangu watakuwa nyuma ya baba yao, kwa sababu yeye ndo nilianza naye maisha.
Nasikia?
Nisiende kaburini bado nikachomeka na hukumu nilidhulumu.
Aya. Sasa wale ambao wanasema kwamba mimi nitafariki, sana sana wanaume wanasema kwamba watafariki na mama atabaki na watoto, lakini mama anaweza tongozwa na mwanaume mwingine apate mali nyingine.
Hata wanawake husema hivyo hivyo, mume
Hao mnawaambia?
Kabisa.
nitafariki, mume wangu ataoa tayari, mali yangu aipondeshe yeye na nanio.
Hawa.
Na mke mwingine.
Saa hii yako hai anaiponda na nani? Wajua tusifanye vitu kana kwamba tutaishi milele hapa duniani. Nimekuambia kuanzia mwanzo, hapa kila mmoja ni mzoga.
Ubinafsi.
Lazima tujue, nikiwa nimefariki mimi, wacha mume wangu na watoto wajiendeleze.
Lakini kazi mimi naona inategemea kama mume wako unamjua ako hivi hivi, si vizuri umweke. Mimi niko Baraka ulikuwa unataka kusema kitu.
Ati mume wako akiwa hivi hivi si vizuri umfanye nini?
Umweka.
Kama mamako na watoto.
Hata gari uende hivi hivi na bado likapeleka watu stage.
Mimi unajua kwenye ndoa ni kama dereva wa abiria. Ndio kweli wewe ni dereva, lakini ukiangalia wale abiria ambao umebeba, unajua kabisa hapo ndani kuna mlevi, kuna mwingine amelala, kuna mwendawazimu.
Kuna mwenda wazimu.
Sasa wewe kama dereva
Na mwizi.
Na mwingine hajalipa tikiti humu.
ndio kuna mwingine hajalipa tikiti. Sasa kama wewe dereva ndio unafaa uchukue lile jukumu la kusema huyu ambaye amelala nitamshukisha vipi? Nitasimamisha gari kabisa ashuke. Unanielewa? Kwa sababu mwendawazimu itabidi ameshukishwa kama limesimama kabisa, pengine umezima ndio ashuke.
Mwenda wazimu atashukishwa vipi?
Kwa sababu siku hizi hakuna uhusiano.
Hata izaruka kwanza na kwenye dirisha huko.
Mahusiano siku hizi ni mahusiano ya kiki. Mahusiano ya kuwa yani vile vitu ambavyo vinatuleta pamoja si haviko kwenye misingi ya ndoa. Mtu unampenda kwa sababu pengine ana mali zake, ana magari yake, lakini kama mwanamke ukiingia katika ule uhusiano ule hauna hata siku moja hutaimuuliza hivi ni vya nani na nani mume wangu.
Lakini unajua Baraka hii inatoka wapi? Kwa sababu watu wameviona. Kuna wanawake ambao wameingia katika ndoa kama huyu wa huyu hakimu tuseme, hatujui maisha yao, lakini ndio umeingia katika ndoa, umevuna, umepanda na mume wako, baadaye unakuja kusikia kwamba mali kabisa haipo kwako.
Kama umevuna na kupanda na uko na risiti za fertilizer, kwa nini usizitoe ukasema ni kweli yeye mbolea mimi ndo nilinunua ni
Mchungaji,
Wewe unajua vizuri sana katika ndoa risiti haziwekwi.
hivi na hivi?
Mchungaji unasemaje? Alafu pia ningependa ujibu ile swali la kuna ule ambaye anauliza, mimi ni mtoto wa single mother, mamangu nitamwachaje katika urithi?
nataka nikupe swali. Hata katika jamii nakupa la tatu sasa.
Maswali matatu.
Hao watoto tuliowazaa, nataka tu nijibu. Je, watoto wote wanafanana?
Watoto wote hawafanani. Kila mmoja yuaja akiwa unique, wa kipekee.
Asante.
Kila mmoja ana upekee wake. Kwa hivyo hawezi kufanana wote. Hata mzazi huangalia ni yupi nitawachia nini. Waona?
Yes, hapo ndo nilikuwa nataka.
So lakini hapa hivi tu
Aha, kumaanisha pia unaweza angalia mume wako na mke wako useme huyu a.
unaangalia kuna vitu ambavyo
Nakwambia kiwatoto. Una watoto wanne?
Ngoja kidogo acha malizie alafu utakuja kwa hiyo hoja.
Haya.
Umeitikia nyanya eh?
kuna utaangalia pia uhusiano wako vile ulivyo. Kwamba nikiacha hii mali kwa jina la mtu fulani, hiyo mali ita fulfill the purpose Itatimiza kusudi lake ama itatumika vibaya.
Mhm. Mhm.
Waona?
Mhm.
Itavujwa ama itafanya nini? Maana hamna haja ufanye kazi kwa bidii, kisha ukishaondoka watu wako wateseke just because uliweka mali yako kwa jina la mtu ambaye hawajibiki.
Mm. Mm. Mhm.
Waona?
Mm.
So tukirudi kwenye mada,
Kwani hatujaenda kokote?
kuna mahali papo tulikuwa tumekosea kidogo. Swali lilikuwa ni mali ya mume ni ya nani?
Naam. Mm.
Mali ya mume ni yenu nyote, pia mali ya mke ni yenu nyote.
Mm. Mm.
Sawa?
Na mama na baba.
Mama na baba, they are third parties.
Mm. Na kama ni single mother.
Kama ni single mother, una mke, una mume. Si tunaongea kuhusu mali ya mume, ni ya nani?
Mhm. Mhm. Lakini pia mzazi yupo, naam.
Mzazi yupo, hakukuzaa kwa ajili yake.
Mhm.
Sasa hivi Mungu amekubariki na ndoa.
Mm.
Okay? Chunga ndoa yako, iangalie jinsi ambavyo itaendelea mbele.
Mm.
Mama naye usimtupe, ama baba pia kama ni single usimtupe, mshughulikie kama mzazi.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sio eti kwamba amekuwa ni jukumu lako sasa kikamilifu.
Mm.
Unaona? Utamshughulikia, hutamwabandon.
Haya, na zile sababu ambazo mlikuwa mnasema hapa, zile ambazo zitafanya mwanaume labda aandike mtu tofauti, mwanamke aandike mtu tofauti, hizo sababu nazo sasa tunazielekeza wapi?
Sababu tunazielekeza kwa sisi wenyewe.
Mhm.
Tutakapojirekebisha hakuna mtu ataficha kitu mtu. Unajua, mkianza kuweka tashwishi katika ndoa, hapo hakuna uaminifu tena.
Hilo neno nao umelitumia sana leo.
Tashwishi.
Ehe, ukianza kuweka tu ile dosari,
Tashwishi, dosari kabisa.
Ehe.
hakuna. Hata kama ulikuwa unampenda 100% itapungua.
Iwapo
Mm.
Huyu mwenye amesema single mother, mimi nimemwelewa.
Mhm.
Kwa mfano, alizaa mtoto wake wa kiume yeye peke yake, akaja akanioa mimi mtoto wa kiume, pengine wa kike, pengine tumejaliwa na watoto, lakini ni mamake.
Naam. Mhm. Mhm. Wa kike. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa huyu bwanangu kwa ile hekima na haswa tunu ya mzazi, kwa mfano kama kulikuwa na 500,000, basi 100,000 ipewe mamake.
Mm.
mama,
Mhm.
Nasikia? Kama tulikuwa tumenunua shamba eka 10, mama akoradhiwa aje aishi na mke wangu asiteseke, na kama ni biashara afunguliwe.
Mm. Mhm. Na unajua kuna wale wazazi ambao wanasema niweke kwa sababu nilikusomesha, nilifanya vitu kama hivyo.
Unaelewa?
Hiyo ilikuwa ni kazi yake.
Hiyo ni kazi ya mzazi na ni kawaida kama ulivyo duniani kumuonyesha njia mwanao, manake siku moja utamwacha.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo havidaiwi kwa watoto. Huwezi sema mwanangu nilipe maziwa nilokunyonyesha, hiyo haiwezekani.
Nimlipe, si malipo, si malipo.
Lakini mtoto anarudisha kwa tunu ya kulelewa na mzazi.
Shukran.
Mhm.
Sasa wazazi lazima tuelewe, kama mimi mwanangu ni mmoja na nimepewa 100,000 tena nimekaribishwa kwa boma, lazima niwe na ile heshima yake.
Haya, tuwafukuzwa jamani studioni, wasemaje Baraka kumalizia?
Mimi kumalizia, ningependa kusema ya kwamba katika uhusiano wa mume na mke ni vizuri watu kuweka vitu paruanja, kuweka vitu wazi, na uhusiano uwe ni uhusiano wa haki.
Mm. Mhm. Mm.
Kama kuna kitu ambacho unajua tatizo ni kama unaficha.
Mm.
Kuficha hicho ni kibaya, lakini uweke kila kitu paruanja kuwa ni kweli, lakini hichi kidogo nampatia mamangu, hichi kidogo nampatia hii.
Kwa hivyo wewe katika ndoa yako mke wako yajua kwamba mali yako yote ni yake.
Kila mtu katika ndoa yangu, mke wangu anajua mali yangu yote.
Ameisema kwenye runinga.
Sikiza, mali yangu yote ni yake na pia yake ni yangu.
Eh. Eh. Uh-huh. Na
Lazima kuwe na usawa, si eti tutazungumzia tu changu peke yake.
Hey, jamani, Irene hapa pia bado ana ujumbe kwako Baraka. Amesema ile wimbo wa una hela una nini, unaleta nini? Anasema unaweza kuwa na hela lakini hauna hekma. Kwa hivyo kama unaitisha hela alafu unatafuta mtu ambaye ana hekma,
Hivi vitu lazima viandamane.
Utakula hekma.
Kweli.
utakuwa maskini. Mtazamaji, kufikia hapo jamani, hatuna la ziada.
Aha.
Najua mdahalo umenoga ukakuwa mtamu zaidi. Tumekuwa nao studioni hapa John Baraka mwanahabari pamoja na mama yetu Selina, huyu ni mhubiri. Natumai kwamba hatujapoteza washirika.
Hatuwezi poteza bwana, yule anayejua ukweli atabaki kanisani.
Na Bikazo siku zote kama mshauri wetu nasaha. Sina mengi mengi zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Weekend, lakini kwa sasa bye bye.